Kwa siku ya leo nikufahamishe tu msikilizaji wa Dodoma FM, lakini pia mtazamaji wa DOTV, kama tumetembelea saluni moja inaitwa Emirates. Saluni hii tumekuwa tukiitangaza sana, lakini pia tumekuwa tukipita hapa tukiangalia mandhari yake inapendeza sana. Kuna garden ya kutosha, kuna viti vya kukaa, lakini pia kuna vifaa vya kisasa ambavyo vinakuwezesha moja kwa moja kuendelea kuimarisha afya yako. Kwa hiyo nakufahamisha tu msikilizaji, katika saluni hii kwa siku ya leo utaweza kufahamu moja kwa moja ni nini ambacho wanafanya wao kama saluni.
Kwanza wakifika hapa wanapata huduma ambayo ni nzuri, ambayo kuanzia vifaa vya usafi, yani vinazingatia usafi kwanza, usafi kwanza kwa wateja, alafu kingine kumkaribisha mteja vizuri pale anapoingia. Kwa hiyo huduma za hapa zinakuwa ni bora kuanzia mteja anapoingia mpaka anatoka. Na kuhusu usafi unazingatiwa kwa hali ya juu. Kuna sterilizer ambazo zinapasha mashine na inaua vijidudu. Sterilizer ambayo inachoma vijidudu kama kuna vijidudu mteja kanyolewa labda. Kwa hiyo ukiweka kwenye hii mashine hapa ina sterilizer, ile inaua vile vijidudu kwa mteja mwingine anayekuja anakuwa hana wasiwasi, kwa hiyo anapata huduma ambayo iko salama.
Kama ambavyo nimekufahamisha kama huduma ni nyingi ambazo zinatoka katika saluni hii. Hasa hatuishii kwa vinyozi peke yake. Kwa hiyo tutakwenda ngazi mpaka ngazi. Tutaelekea upande wa pili kule ambako nimesema baada ya kunyolewa utapatiwa ofa ya kuweza kusafishwa. Dalila, niambie kwamba siri ya mafanikio ya kazi yako mpaka kaka sasa hivi yuko hapa unampatia huduma ni nini haswa? Ni ubora ambao uliokuwa nao au ujuzi ambao unao na uzoefu wa muda mrefu ama ni nini haswa?
Uzoefu wa muda mrefu.
Unawaambia nini wateja ambao wanaendelea kufika hapa ambao wamekuwa wakifika kwa ajili ya kupata huduma?
Endelee kuja, tunawakaribisha sana. Huduma zetu ni bora na ni nzuri, wateja watazifurahia.
Mariam, hongera kwanza kwa ofisi nzuri. Niambie kwanza kwenye hichi chumba ambacho kina kitanda, kina sehemu ya kumsafishia mtu, lakini pia kina mafuta, kina dryer, kina nini. Niambie kwamba shughuli gani zinafanyika huko?
Chumba hiki kipo kwa ajili ya manicure, pedicure, mashine massage.
Kitanda ambacho nakiona kina kama vile manundu manundu niseme, sio kama vile urembo rembo gani. Kazi yake ni nini na kinatumikaje?
Hii kazi yake kubwa kwa hasa kama mtu miguu imekufa ganzi, inapata moto ndani ya dakika 40 ama lisaa lizima. Inasaidia sana kunyoosha miguu pamoja na sehemu za mapaja. Hapa katikati kuna hii pia, hichi ni kifaa ambacho kinatembea. Wakati kinatembea unakuwa umelala, unapolala kinasaidia katika uti wa mgongo, unakuwa unauma sana, na sehemu hizi za kiuno ni massage machine kwa ajili ya mtu yeyote ambaye kasoma miguu.
Okay, niambie una kitu gani ambacho kinafanya mpaka watu wanaendelea kukuamini na kukabidhi kichwa bwana? Maana mtu akitaka kunyoa nywele azirudishi dakika yote. Ukimnyoa mtu ukimkosea mpaka achukue muda kwa na nywele zote ndio ajirekebishe tena. Sasa niambie kwamba ni kitu gani ambacho unafanya mpaka watu wanaendelea kukuamini?
Kifupi kwamba ni kazi nzuri na huduma nzuri pia ambayo inatolewa katika barbershop. Kwa hiyo mtu akipata huduma hapa na akaridhika nayo kulingana na mazingira yaliyopo hapa, basi itamfanya lazima arudi.
Kwa hiyo ndio siri ya mafanikio.
Ndio.
Okay, waalike watu waendelee kuja kupata huduma.
Kwa mteja yote wa hapa Dodoma, hata nje ya Dodoma, namkaribisha sana katika Emirates Barbershop. Iko mkabala.
Niambie kazi ikoje?
Kazi ni nzuri, tunaendelea kufanya huduma kama unavyoona. Saluni yetu ni tofauti na saluni zingine, ndio maana tukaita Emirates Barber Shop na ndio baba wa saluni hapa town. Kwa sababu tunajivunia kwanza kuna parking kubwa ya magari kwa wale wenye magari yao. Kuna sehemu zingine watu hawawezi kwenda kwa sababu ya parking, lakini hapa tunashukuru kuna parking kubwa, so hata kama una treni unaweza ukapaki pia ukaja kupata huduma.
Oi, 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 oi. Wanataka kama mtu amekuja na treni amekuja kunyoa, yani mambo kwa hakika itakuwa fresh.
Yeah. Uhakika wa parking upo, ulinzi wa kutosha, na pia unaweza ukaja na vitu vingi vingi vya kubeba, lakini ukivisahau humu ndani utavikuta hata kama ukikaa mwaka mzima. Kwa hiyo tunakaribisha sana na hivyo.
Kwa nini umepita saluni zote lakini umekuja kupata huduma hapa Emirates?
Huduma ya kwanza kwanza, wafanyakazi wa hapa ni wakarimu, wana lugha nzuri na ufanisi wao ni wa hali ya juu, ndio maana kila mara tunarudi hapa katika eneo hili.
Nafikiri ni kwa nini wanafanya hivyo? Ni wanafanya hivyo kwa ajili ya kuigiza au wanafanya hivyo ni kipaji chao kutoka moyoni, kama wanafanya kwa ajili ya kumkarimu mteja?
Mimi najua huko ni kazi zaidi, sababu angekuwa naigiza wangefanya hivi. Si kila siku kutoka hapo ukienda kwa kina dada wale nao wako vizuri. Kwa hiyo hii ni ufanisi wao kazi. Mimi nawapongeza sana na nawakaribisha wenzangu kama mimi, mrudi hapa, tufike hapa tufanye usafi kwa ajili ya nywele zetu.
Asante sana. Ukifika nyumbani, endelea kuitegea sikio 98.4 Dodoma FM, ipo kwa ajili yako. Msikilizaji wa Dodoma on Spot, nikwambie tu kwamba kwa sasa nimefikia tamati. Kwa leo nimeweza kukupa kizuri zaidi kutoka Emirates Barber Shop na utaendelea kupata mingi. Lakini pia mtazamaji wa DOTV utapata klipu hii nzuri kabisa kuweza kuifahamu Emirates Barber Shop, ambapo pale utapata nafasi ya kuweza kupata namba za simu ambazo zitakuwa zinapita pembeni kwa ajili ya kuweza kukupatia wewe fursa ya kuweza kuona ni namna gani ambavyo ofisi hii ipo na imeendelea kutoa huduma. Langu jina naitwa Sara Musiba, lakini pia niko na Shabani ambaye ni fundi mitambo, anahakikisha nasikika vizuri, lakini pia anakuwa anafanya mambo yake pia nionekane kwa kideo na kuwa bie sana. Mimi niseme tu nakurudisha studio. Asante Mariam na DJ Jack. Ciao.